Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, najitakasa mwili wangu, ninatakasa eneo hili, ninatakasa watu wote walioko mahali hapa wakapate kuwa wasafi kwa damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo mchafu, shindwa kwa damu ya Yesu.
Mtoa majini, toa majini, mtoa majini wewe. Aye.
Wewe ni nani unafanya maombi nyumbani kwangu? Nyie watoto, niliwaambia nini? Mnafanya nini sasa? Mnafanya nini? Kwenye mikataba yangu nimewaambiaje nyinyi? Niliwaambiaje kwenye mkataba wangu sitaki maombi. Sitaki dua hapa ndani kwangu. Na wala sitaki mtu achome chome rudi kwangu. Mnafanya nini nyinyi watoto? Mmefanya nini?
Mke wangu, sisi tuna sudi mbaya sisi. Shemeji, vipi kwani paka wewe unaanza kunena? Tatizo nini?
Unajua, wakati nazungumza na ninyi hapa nilianza kujisikia vibaya, lakini wakati nageuka hivi nikamuona huyu mama, lakini nilivyomuona nikaona kama kuna nguvu za giza zimetawala eneo hili. Ndio maana ukaniona nimeingia katika maombi ghafla, kwa sababu hata neno la Mungu linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika milele. Laiti kama ningeamua kutetereka nikatikisika, pengine ningepatwa na jambo baya, ila naamini ameshindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu nilikuwa natilia tu mashaka mpaka naingia kwenye maombi, lakini kutokana na maneno aliyozungumza hapa ni dhahiri shahiri kwamba anatumikia nguvu za giza.
Kama ilivyo ada ndugu zangu, tushachukua matukio yetu, mganga chumvi nyingi amefumaniwa leo, na sio kufumaniwa tu, amenasiana. Bwana, unataka habari kamili? Ingia Asha P TV, subscribe, comment na kushare. Nyuma ya kamera bwana ninaye James, James mikono mingi bwana. Bwana, kuna watu wengine wanakuja. Kuna watu wengine wanakuja, inabidi tuwaoje. Kaka, habari?
Oa, zima hiyo kamera. Alafu wewe ni mwanaume mwenzenu mwanangu. Hauoni kama mnaleta mambo ya kishenzi? Ya mzee XXL. Hebu hiyo zima. Jikataeni wanangu. Alafu mdogo wangu, sister yako huyo hapo huyo. Umeshika unashangilia mwanangu, watoto wanachukua video nini, wanachukua chini ya chini au sio? Au kama askari wangu.
Mimi ninachokwambia wewe kaka Michete, wenye makosa sio hawa. Wenye makosa ni hawa wanaofanya mambo ya ujinga upumbavu. Lakini bora ya hawa wanaofanya kazi ya kurusha kwenye media. Kama ningekuwa mimi ningerekodi video nikapita kuonyesha watu kwenye madaladala wote wajue upumbavu aliokaufanya kaka yangu. Siwezi nikawa na kaka mpuuzi mpuuzi.
Lakini utaongea sana, hawezi kuyamaliza. Huyu ni ndugu yako. Twende ndani wewe wanangu. Hajikataeni.
Usemalo lipo. Shemeji hapa. Huyu mama. Mama mbaya huyu. Mama anatisha. Hapa kama jeshini. Hapa kama tuko Guantanamo hapa. Vita vita. Yaani hapa mguu wa shingo mguu wa roho hapa. Mama mchawi huyu. Na ukae ulijua ile shemeji. Sisi tunataka kuhama leo hii hii hapa tushapatoka, ndio mambo kama haya mauzauza.
Mume wangu, mbona unapenda kuropoka? Vitu tunavipanga wenyewe alafu unakuja unavimwaga jamani. Kakaangu, najua kama baba alikufundisha maadili ya imani na kulitumikia kanisa, lakini hukupaswa kufanya sehemu kama hizi. Kila sehemu kuna sheria zake kakaangu. Yaani tunaishi kwa protocol za wenye nyumba. Jamani, sikilize nimwambie. Ameshakosea masharti ya hapa. Nyumba zina mazindiko, zina matambiko. Yeye anakuja kuleta maombi. Sawa, ameona. Lakini sio kwa hapa, angeacha tu. Kwani ungeharibikiwa nini kakaangu?
Dada, vitu vyote vijazavyo dunia ni mali ya Mungu. Hii dunia tunamoishi ni mali ya Mungu. Kwa kuwa ni mali yake, neno lake halina mahali maalum. Popote pale tutalitumikia, popote panapostahili maombi tutaomba, panapostahili kumkemea shetani tutamkemea na tutamwangamiza. Kwa hiyo usipangie neno la Mungu mahali pake, kwa sababu dunia yote ni ya Mungu. Na kwa kupitia hii miujiza niliyoiona hapa, nimeamini kwamba hata lile linalomsibu yule kijana linaweza likashindwa kwa jina la Yesu.
Chendo, Nimechanganyikiwa kama ile mara ya kwanza. Kile chombo kimeteketea tena. Kuna si mchungaji, si mtu watu wa mission wamekuja wamefanya maombi pale. Kile chombo kimeteketea tena Chendu.
Unamaanisha nini kusema kimeteketea?
Nilikituma kile kiumbe changu kinibebee maji, kinipelekee chooni. Tunatoka tu nje, tunakutana na ule mtu wa mission anafanya maombi. Amefanya maombi pale, yani mara kile kiumbe kikateketea Chendu.
Umeona sasa? Wewe ndio unasababisha. Umwinyi ndio umekuja wewe. Umetaka vizuri kikufanyie kazi, lakini unakitumia tofauti na hivyo inavyotakiwa. Sasa mchana huu wote unaenda kukitumia kiumbe kikupelekee maji chooni. Hujui kama kuna watu ambao wana macho tofauti na wewe pia. Hebu angalia. Umwinyi ndio unakusababishia yote haya.
Unaposema hivyo Chendu unakosea. Kile chombo nimekinunua kwa matumizi yangu binafsi. Nimekileta pale ili kinisaidie kazi zangu. Sasa unavyoniambia eti nimekituma kazi mchana, ulitaka mimi nikitume saa ngapi? Eh?
Sawa. Hakijaribika kitu. Bado niko hai mtengenezaji. 2,000,000.
Eh?
Kwa hiyo mimi nadhani ngoja niende nikampambanie. Mungu anayejibu maombi atasikia maombi yangu juu ya kijana yule, kwa sababu watu wengi wanahukumu kwa sababu pengine ni dhambi ya zinaa ameifanya. Ni kweli ni dhambi, lakini anayehukumu ni Mungu pekee. Sisi wanadamu hatupaswi kuhukumu. Wameshatubu, naamini watakuwa wamejifunza, naamini nikienda kufanya maombi wakanasuka, watamtumikia Mungu wao.
Shemeji, mimi niko bega kwa bega na wewe katika mapambano naenda kuyafanya, ila kuwa makini, kwa sababu sina imani kama wewe unaweza ukawa na kinga moja kwa moja ya mambo yale unataka kwenda kuyafanya ukayadhibiti, yani ukashindana na mapepo. Pia si tunahama, mke wangu sijakwambia tu na shemeji, hii safari nyumbani Bagamoyo, kuna kijiji kinaitwa Bomu, ndo safari yani tukiondoka hapa ndo moja kwa moja downtown ago, tunakwenda kulima bushman, yani bush nigga. Kwa hiyo kuwa makini bwa shemeji huko unapokwenda, sawa?
Mbele ya Mwenyezi Mungu ninayemwamini mimi hakuna linaloshindikana.
Amina.
Namwamini Mungu wangu na atanilinda yeye.
Bwana kutangulia.
Yaani kaka hashindwi jambo mpaka limkute ndio atakuja kuhangaika nao. Lile pepo lililomwingia lile. Ah, nasubiri lingine tu.
Huyu ndo mwanaume wa nguvu, huyu ndo shujaa wa mambo yote, shujaa wa nguvu. Hata akapambane wewe, yule namkubali yule shida kaka kule, namuelewa.
Ah. Yaani unauleta wewe ni hadithi ya Kilikuu ile. Shujaa wetu amerudi. Unauleta.
Amerejea. Ile kalaba. Kalabaki.
Kwa sababu hiyo 2,000,000 ndio itasababisha nikutengenezee tena kiumbe mwingine ambaye hata akija mchungaji, hata akija mtu wa maombi ya kiasi gani, hawezi kumuona wala kumteketeza.
Chendu, sasa kwa nini hukuniambia toka mara ya kwanza? Eh? Nikakupa hiyo milioni 2 ukanitengenezea hicho chuma ambacho hakitaonekana na mtu. Umeniambia milioni 1.5 nimekupa. Leo tena unaniambia eti sikuelewi jamani.
Wakati unabadilika, na ndio maana hata pia mna msemo mnasema wakati wa sasa hivi ni digitali. Muda ule unakuja kukutengenezea kile kiumbe cha mwanzo haukuwa kama huu nilokuwa nao sasa hivi. Sasa hivi ujuzi umeongezeka. Kwa hiyo nina uwezo wa kukutengenezea kwa bei hiyo, na ni kiumbe ambacho kitakuwa kwenye imara hiyo.
Yaani sasa Chendu, mimi sasa mirasi yangu sasa imekuwa na kuchumia wewe. Yaani nikipata kodi zangu kule baada zininufaishe na kazi ya kukuletea wewe. Eh? Sasa hivi mimi Chendu basi. Kama ni hivi basi nimenawa. Nimenawa basi, sitaki tena. Sitaki tena. Sitaki kabisa. Maana sasa imekuwa sasa hapana hapana, sitaki tena.
Eti nimenawa. Unategemea kweli mtengeneza majini ana ofa? So muda wa promotion.
Tausi. Huyo mdogo wangu anaitwa Chagama. Nilimwachia nyonyo mie mwenyewe. Nyonyo nimelinyonya we. Nikaja nikamwachia yeye. Umeona hata madimpozi hapana mie. Komwe yenyewe kabisa ndugu yangu huyo. Haya, nisaidie baba.
No, umeamua kututukanisha, si ndio?
Umeamua kudhalilisha familia yetu.
Ajali kazini mdogo wangu, acha kunichamba, nisaidie.
Unayoyafanya unaona hayatoshi, mpaka unaenda kuchukua mke wa mtu unafumaniwa naye. Ndio mama alisema kwamba atakapopatwa na mauti asizikwe bila wewe, lakini kama angelikawa anajua ulipo, sidhani kama angeongea kauli kama ile.
Yaani ajue kabisa hata maji siachi. Naondoka nayo maji yangu. Hayo maji ya bomba nimwachie, kwa kisima labda. Yaani nakwambia mimi naondoka na vitu vyangu vyote. Na nasemaje? Hata akija kama kuna majirani eti waje waseme na waje waseme. Nakwambia beba godoro hii.
Wanangu, yaani siamini kama leo mnataka kuhama wanangu. Nimeishi na nyinyi kwa muda mrefu sana wanangu, yani hamjai kunikosea hata siku moja. Nimewakosea sana wanangu kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea hapa ndani. Nakuombeeni wanangu. Yaani mimi leo ndo nimeamini Mwenyezi Mungu ashindwi na jambo. Nimeamini Mungu anaweza kila kitu kutokana na ule mgeni aliyekuja. Mimi nilikuwa najua kwamba waganga wa kienyeji kama yule Chumvi Nyingi alivyokuja akatua kile kitu pale, nikajua ndio yule anaweza kufanya jambo lolote kuhusu viumbe vya giza. Leo nimeamini Mwenyezi Mungu anaweza. Baada ya yule mgeni wenu kuja, ameniteketezea kiumbe changu ambacho nilikuwa naishi nacho humo ndani.
Bade. Mama charaza gitaa vizuri hapo. Kiumbe?
Ndiyo wanangu, kuna kiumbe nilikuwa naishi nacho humo ndani. Nilikileta kwa sababu maalum, kinifanyie kazi zangu binafsi na kingine kikupe adhabu wewe. Maana ulikuwa na kihelehele sana na mdomo mdomo sana.
Siwezi kuwa na kaka anayefanya mambo ya ujinga upumbavu. Siwezi kuwa. Huwezi kumzika mama yangu mimi ukiwa mchafu, ukiwa una janaba. Hiyo haiwezekani. Mama yangu nitanzika mwenyewe. Nitanzika mwenyewe.
We, kumbuka wakati huo mimi nilikuwa nakupa nauli wewe uende shule. Sawa? Kwa nchafu kitu gani? Kwani nikitoka hapa sitaenda kuoga janaba au? Hebu nitoeni jamani we Machete. Ah, unafanya nini sasa? Unaleta mtu mpuzi anaongea ujinga mbele ya mtu hapa jamani, inakuwaje mambo hayo?
Ila mzee, hayo tumeyataka wewe, na kilichokuponza ni ufala. Ile ni hasira tu. Nitaenda kuzungumza naye na atakuelewa ndugu yako, sawa?
Ah, sawa. Sawa, nisaidie. Tausi, tunatoka, tukitoka tu tunaondoka kumzika marehemu mama.
Kila wakati tunaongea hivyo hivyo tu, afu hamna tunachofanikiwa.
Tunatoka Tausi.
Umesikia sasa? Kwa hiyo mama, unataka kusema zile bakula hapa zilizokuwa napigwa ni wewe na hicho kiumbe chako ndio umekituma kwa sababu mdomo wangu kije kunipiga, si ndio?
Ndiyo mwanangu, na si hivyo tu, alikuwa anamtumia mpaka mke wako.
Eh?
Usiku mkilala, unajua umelala na mke wako, lakini akija anakutoa wewe, anashiriki na mke wako. Na hapa ninavyoongea, huyu mke wako ni mjamzito, na huo ujauzito ni wa hicho kiumbe.
Ticha leo nani? Chapa kama Zuchu. Yaani
Maza.
Mama, hapa inabidi niwe mpole tu. Yaani mimi nimekusikia na nimekuelewa. Na huo msamaha wangu unaotaka wewe au hiyo radhi yangu unaotaka wewe, mimi nimeitoa. Sawa? Roho nyeupe nimeshasamehe toka ulivyokuwa unanitesa tesa huko awali. Ila kwa hili mama, haujatosheka kote huko kuniadhibu mpaka umemtuma kiumbe chako aje kunitilia mimba mke wangu mimi kweli mama? Kwa hiyo mimi nafanya kazi za bure hapa. Ha? Napiga push-up nyingi, natoka jasho, naenda kukoga, kumbe nakoga maji ya bure. Namaliza maji ya bomba tu, unadai kodi yako, unadai umeme, unadai tena nini ya maji, bili. Kumbe mimi nafanya kazi ya bure tu. Mama, Kwa hili siko pamoja na wewe na sisamei hapa mpaka mbinguni.
Mtoa majini, toa majini, mtoa majini wewe. Aye, yeah.